Ilitolewa, lakini mwaka ujao sisi ndio tutakuwa tunawapatia.
Godfrey Osotsi, Seneta wa Vihiga, Sifuna na gavana mtarajiwa wa Vihiga. Sasa nimekuja ngoma hii kwa sababu tunataka tuanzie juu, msikie wakubwa wenyu Edwin Sifuna na wengine, si ndio? Alafu tukiteremka chini, lakini mnajua sisi Linda Mwananchi, hii ndio itakuwa serikali, na kwa hivyo lazima tufanye utaratibu, si ndio? Kwa hivyo utaratibu wa leo wa kuongea itakuwa hivi. Nitawaita nikimaliza, Mheshimiwa Babu Owino atakuja kwa kipindi ya pili ya kuleta wabunge na viongozi wa Linda Mwananchi. Baada ya hiyo, Mheshimiwa Gavana atarudi tena, Gavana Komando Natembeya. Gavana Komando Natembeya atakuja kuwaita magavana ambao wako hapa, wale wanataka kiti ya gavana na wale bado magavana. Baada ya hiyo, tutakuwa na wazee wetu na viongozi wetu wa jamii hapa ambao wataitwa na Mheshimiwa Boni Khalwale. Ndio. Alafu aspirants wa Bungoma na Western wataitwa na Mheshimiwa watakuja, majina yao itasomwa na Mheshimiwa Wafudhula, Mheshimiwa Daktari Oundo wa Busia. Hiyo ni utaratibu wa leo, na tafadhali wale wanakuja hapa, hapana leta mchanganyiko, hapana leta mchanganyiko. Ukileta mchanganyiko mimi nitawatoa hapa. Sasa wananchi
Mchanganyiko.
Wanaleta mchanganyiko. Sasa mnikubalie, kabla Sifuna akuje, tuna mzee wetu tunampenda sana. Huyu mzee amefanya kazi na Masinde Muliro. Huyu pole. Sasa nimeambiwa kidogo tubadilishe. Sasa nataka nimuite gavana Trans Nzoia. Mheshimiwa George Natembeya.
Asante, asante watu wetu. Bungoma hoye! Bungoma. Asante, asante watu wetu. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Nikisema harambee, sema one time. Harambee! Ruto hajasikia. Harambee! Harambee! Kabla niseme maneno yangu mawili, ningependa kumleta mzee wetu hapa, anaitwa Musikari Kombo. Nimpatie dakika moja ahubiri. Karibu Mheshimiwa Kombo.
Bas, bas, belikwe mulembe, bemumbo mulembe swa, besyanaswa mulembe te, besyafubo mulembe mya, kamesuswa basinabecha buli abundu. Endalo ino mbere mbira nabona mwechulano nareba ndi sina sikholekhawo bali umwana kanyolekhe ocha khulinda sibala sino naukanda khasesi njewo ndimulole khumwana yuno sendi nasindu nene nisyomuwa ta, lakini kamanyasi ndinako nakhanje mbanye kamanyasi nono nanya likwe, nanya mumbo, nanya shanaswa, nanya syafubo, nachinga chewe chikukha narebile babandu nananu baliyo, nabarakoli baliyo, bali baliyo, nabakabalasi baliyo, bali baliyo, ndi bakakameka baliyo, bali baliyo, ndi batura baliyo, bali baliyo, ndi bakhayo baliyo, bali baliyo, ndi bamaraki baliyo, bali baliyo. Naukana niyo muyimanga muli muwambania sibala sye Baluya abaino sanikho wambania alabawo kundi nono balichanga kiminawa kya Ruto nibecha nikakabwe nemubakania muli wanasiponu mukambisi kalomile ali khwanyole umwana wefwe niye khulakhinia namutondo kwaloma kuli sisyo aba sisyo namwe ta mulakhinia owenywe ino kakhaba nalimila mulamukhinia mulamukhinia murio muno naanyile kamesusu.
Asante, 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 asante. Bungoma harambee! Harambee! Watu wetu, wakati viongozi wanakuja pamoja, mambo mazuri yanafanyika. Wakati Jaramogi alisema Kenya haiwezi pata uhuru kama Jomo Kenyatta ako korokoroni, tulipata uhuru na hatukuwa na matatizo. Wakati Raila Odinga alisema Kibaki tosha, tulipata ushindi, si ndio? Wakati Uhuru aliwachia Kibaki akapata ushindi. Mimi mbele yenu ya leo nataka kusema kwamba jamii yetu ya Waluhya tumebarikiwa sana. Kila mara Mwenyezi Mungu huwa anatupatia viongozi wawili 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 wawili. Hawa viongozi wawili wawili hakuna yule amekubali akasapoti mwingine. Elijah Mwangale alikataa kusapoti Muliro. George Captain alikataa kusapoti Wamalwa kijana. Musikari Kombo na Mukhisa Kituyi walipigana mpaka Wetangula akapita katikati. Tukapata hii matatizo, si ndio? Wakati huu Mwenyezi Mungu amesema Natembeya na Sifuna. Wengi walifikiri kwamba tutapigana, si ndio? Mimi nikasema sio. Lazima tushikane sisi ili tumuondoe Kasongo kutoka kwa kiti. Harambee! Harambee! Hii umaskini ya Western imepangwa. Wameuza Nzoia, wameuza Mumias, wameuza Pan Paper, wameuza Kitinda, wameuza jinarizi zote.
Wale ambao wanaweka signature ni wale viongozi wetu ambao wako mbele. Leo hii watu wetu tunaanza uongozi mpya. We want a new leadership, si ndio? Na Mzee Kombo ameweka mkono. Sisi tukiambia Ruto SHA haifanyi kazi, anakasirika. Tukimwambia housing levy ni mzigo kwa watu, anakataa. Amefika mahali anatuita sisi wajinga, si ndio? Sisi tumesema tuchukue uongozi, twende tuondoe mambo ya housing levy, tuondoe mambo ya SHA, tuondoe mambo ya capitation, hii mtu kazi ijayo watoto wetu wasome bila malipo. Tuko pamoja watu wetu. Hii ujinga ya CBC, mwalimu aelewi CBC, mtoto aelewi CBC, waziri aelewi CBC. CBC tunaenda kuondoa. Sisi tukisema hivi Ruto anakasirika. Hii mipango sio yake ya kibinafsi, ni mipango ya serikali. Tuko pamoja watu wetu. Hawa watu ambao wako upande ule mwingine, ningependa kuambia bandu befe abakunda kwakinia wangu bakinia Ruto efwe Sifuna namasana mwabandu befe mulile rindu ubwami bwefe bwolile ubwami bwabuyalungike this time round sikakhunyoyo tawe. Bandu befe, I want to challenge the leadership of Linda Mwananchi. I want to challenge the leadership of United Opposition. Who is going to be man enough and stand up and say, Sifuna anatosha? Maana anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Sisi tumesaidia jamii zote. Tulisaidia Kibaki akakuwa president. Tumesimama na Raila miaka yote. Raila until his death was our political leader in Western. This time round, I'm calling on our brothers, washemeji wetu kutoka Nyanza. I'm calling upon you kama kijana ambaye alipigania Raila Trans Nzoia 2022. This time round, msimame na sisi ama namna gani? Hamwezi kuacha sisi muende kwa Kasongo, hiyo haikubaliki. Kama Raila alikufa mkuja kwenu, Raila aliwacha Sifuna akikuwa Secretary General wa chama cha Ford Kenya, cha ODM ama namna gani? Tuko pamoja. Hawa jamaa watakuja na pesa, wanatembea pesa kwa magunia. Tumetoka Kimilili kutoka hivi, jamaa akakuja na ndege na pesa kwa gunia, akaanza kugawia watu. Ile pesa anapewa apeani yote, badala ya kupatia watu 2,000 2,000, anapatia 200 200. Watu wa Bungoma muko, pesa ikikuja mkule, tumeelewana? Sisi ni maskini, kuleni pesa kabisa, lakini kura mfanye kama vile watu wa Kabuchai walifanya, si ndio? Mfanye kama watu wa Ol Kalou walifanya. Tuko pamoja, tunakula pesa, kura tunapigia nani? Kura tunapigia nani? Watu kama Wetangula tunasema Riswa, si ndio? Nikisema Wetangula, sema baba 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 Riswa. Wetangula. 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 Mimi ningependa nimalizie hapo, lakini nataka tupige tawe, si ndio? Nataka tupige tawe kimataifa mpaka watu wa Tororo na watu wa Sugoi wasikie, ama namna gani? Haya, funga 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 funga. Tufunge mikono. Haya, hamjafunga. Funga. Bwana Juma, funga.